Yes, ni aje ni vipi familia ya Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu, kwa sababu sisi tunalo lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunazidi kukujuza taarifa zote ambazo zinakuwa zinatokea kila wakati na kila saa. Mimi nikwambie tu, wewe una jukumu moja la kuhakikisha kwamba unazidi kusubscribe chaneli yetu, bila kusahau kucomment, kushare na kulike, ili uwe mtu wa kwanza na sahihi wa kuweza kupata taarifa zote. Sasa tukiwa tunatambua kwamba katika siku za hivi karibuni kulikuwa na sintofahamu kati ya wasanii wakongwe na wawili ambao walikuwa kama kuna maneno fulani hivyo wanatupiana. Hapa nikiwa namzungumzia Marioo lakini pamoja na Chino Kid, Chino Wanaman. Sasa jana akizungumza na waandishi wa habari JUMA LOKOLE, mwanamitindo, mwanamitandao ya kijamii huyo, amesema kuwa anadai sababu ya kugombana kati ya Marioo na Chino Kid ni swala zima la kipato. Chino kwa sasa ana hela, jambo ambalo limefanya kuwa na majivuno kwa bosi wake huyo Badman Nation Marioo. Lakini pia kwenye upande mwingine mtangazaji huyo wa Wasafi FM yani JUMA LOKOLE amefunguka kuhusu bosi wake Diamond Platnumz kushindwa kufurukuta kumtoa kwenye trending namba 1 at official Nandy kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia JUMA LOKOLE amesema kuwa Nandy ametengeneza chats zake na Usher Raymond, hivyo swala la uwepo wa kolabo nyingine halipo. Si hivyo tu, JUMA LOKOLE ametoa siri kuwa kuna kolabo kadhaa ambazo Diamond Platnumz amezifanya na hazijatoka, huku akitajwa mtaalam kutoka pale nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Asake, lakini Burna Boy, Wizkid kuwa kati ya wasanii wenye kolabo nao. Sasa mimi nikwambie tu hayo ndio ambayo tumeweza kusogezea mtazamaji wa Father Media, lakini mimi nikwambie tu ama nikusihi kitu kimoja kwamba sisi Father Media tupo kwa lengo moja, kuhakikisha kwamba tunazidi kukujuza taarifa zote zinazotokea kila wakati. Lakini jukumu lako wewe kama mtazamaji wetu ni moja tu, kuhakikisha unagusa neno subscribe ili uwe miongoni mwa mtu ambaye utapata taarifa pindi tunapokuwa tunaziachia kila wakati. Mimi naitwa Gervas Machaku, nikwambie endelea kuifuatilia Father Media ili uwe mtu wa kwanza na sahihi ambaye utakuwa unapata taarifa zetu kila wakati.